Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbeya, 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 Mbeya. Lakini nilipofika Mbeya nilitaka kujiridhisha na utendaji wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, majukumu ambayo wanayo, majukumu makubwa ambayo kama watayafanya vizuri, ajali hizi zitapungua sana, kama sio kumalizika kabisa. Nilichobaini, na ndio maana nilivunja Baraza la Usalama Barabarani la Taifa na kamati za usalama barabarani mikoa yote na wilaya ili kujipanga upya. Sasa nilichogundua, mkuu wa usalama barabarani wa mkoa kwa mujibu wa sheria yetu na kanuni yetu ndiye katibu wa hiyo kamati ya usalama barabarani. Nilipotaka kujua kwenye ile baraza wako wajumbe wangapi, walishindwa hata kuniambia idadi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi lazima nichukue hatua kali kwa wale wote maofisa na askari ambao tuna uwezo nao sisi wa kushughulika nao, tuweze kuchukua hatua kwa ajili ya kunusuru maisha ya watu. Na Mheshimiwa Rais amechoka kutuma salamu za rambirambi, salamu za pole. Sasa kutokana na hali hiyo, na kuagiza wewe Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ambaye una mamlaka ya kinidhamu juu ya huyo mkuu wa usalama barabarani aliyekuwa Mbeya ambaye anaitwa Leopold Fungu mwenye cheo cha mrakibu wa polisi, achukuliwe hatua mara moja ya kushushwa cheo, shushwa cheo chake cha kutoka huo urakibu wa polisi, abaki na nyota 3. Chukua hatua hiyo. Lakini pia juzi katika mji wa Bukoba ulioko mkoa wa Kagera kulitokea tukio la ajali ya moto kwenye bweni la wanafunzi wa chuo cha ufundi na udereva cha Lake Zone. Kwenye ajali hiyo, mrakibu mwandamizi George Mrutu ambaye ndiye mkuu wa kikosi chetu cha Fire Brigade alipewa taarifa na mmiliki wa chuo hicho kwamba chuo chake kinaungua moto, kwa maana ya bweni la wanafunzi. Lakini kwa mujibu wa picha ambazo ninazo kwenye simu na mitandao na kwenye television, George Mrutu huyu anakiri kwa kinywa chake akiwa ofisini kwake kwenye kiti kinachozunguka na kwenye ofisi yenye viyoyozi, akiulizwa na mwandishi wa habari kwa nini hajafika kwenye tukio, kwa kinywa chake anasema sikwenda kwenye tukio kwa sababu sina gari la kuzimia moto. Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani mwenye mamlaka na George Mrutu kwa cheo chake, mara moja ashushwe cheo chake, arudi cheo cha chini yake kwa cheo hicho kimoja. Nataka niwahakikishie nyinyi wakuu wa vyombo vyetu, Wizara ya Mambo ya Ndani lazima tuwe kielelezo na kujali matatizo yanayowapata wananchi. Kwenye video hii wananchi wamelalamika sana juu ya fire brigade. Wanalalamika. Mimi siko tayari kuona Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia vyombo vyake vinalalamikiwa. Takuwa mkali sana. Na nilikuwa nimeamua kukuagiza muwafukuze kazi, lakini kwa bahati mbaya na kwa bahati nzuri kwao, mimi nilizaliwa siku ya Ijumaa na leo ni siku ya Ijumaa. Katika siku ambayo nimezaliwa kuna kitu wanaita happy birthday to you. Sasa wakati ndo naimbiwa happy birthday na mimi napashwa kufurahi furahi. Sasa napashwa kufurahi furahi, alafu huku nafukuza, nasema fukuzeni hao, basi hata ako ka happiness kwa kweli sitakapata kwa uhalisia. Hiyo ndio bahati nzuri kwao. Kwa hiyo pengine ningefanya hivyo jana au baada ya leo wangeona cha moto. Sheria ziko wazi za summary dismissal, wasingekuwa wenzetu hawa. Kwa hiyo natuma salamu kupitia hayo maagizo kuwataka nyinyi wakuu wa vyombo hivyo kusimamia askari wenu, kuwabadilisha mtazamo kwamba nyakati hizi sio zile za mwaka 47. Serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Jemadari Dr. John Pombe Magufuli ni serikali inayotaka vyombo vyake vio kielelezo na kioo na kufanya shughuli za wananchi, ili nilichokisema katika ibara ya 146 kudumisha amani, usalama na utulivu katika nchi yetu viweze kupatikana. Baada ya kusema hayo, wanahabari, nawashukuru sana. Sasa afisa wetu wa habari, naomba na wanahabari wetu hawa basi ukaseme nao hapo nje kidogo. Najua.